Mawazo.
Mbadilishana mawazo, mmeenda kuimaliza mechi nje ya uwanja.
Amna, unapokutana na wazee unasikiliza na saa kidogo na umezuzwa. Utakwenda kutuza kwa Djigui Diarra. Mara nyingi Chagamba mbona kinaangalia sana usoni na watajaga watu. Hawa watu manake nataja kiongozi wa eneo la kushambulia. Yaani Yanga ikitengeneza nafasi sita Pacome atakuwa ameshika kwenye nafasi tatu mpaka nne. Kwa hiyo huyu ni mchezaji
Ndio. Taarifa ni kwamba tulipofika tu Zanzibar akapotea what? Akaenda kusikojulikana. Alivyorudi akasema imekwisha.
wao, ndo tuseme wao wawe maaskari wa kumfanya kiongozi wao awe comfortable pale kwenye benchi, kwa sababu mchezo Chagamba ni tukivaa sasa hivi kwa tuwashukuru, tuko pamoja na tutaendelea kupiga kichwani. Lakini leo ni waahidi mashabiki wa Yanga watatoka New Amaan Complex na sehemu nyingine yoyote ambayo wanaangalia mpira huu wakiwa wanakwenda.
Najua wengi walikuwa wanajiuliza ya kwamba mwenye shughuli yake Makawila ambaye ndio Makonde mwenyewe tumekuja naye huku, mbona haonekani, mbona hamuoji? Lakini kwa taarifa ni kwamba tulipofika tu Zanzibar akapotea what? Akaenda kusikojulikana. Alivyorudi akasema imekwisha. Mwenyewe alikuwa na shida yake na wazee wake, kama alivyokuwa akisisitiza wakati tuko bara ya kwamba wazee vingamuzi vifungwe kila sehemu. Makawila, mwambie watu kwanza. Kwa hiyo lakini shwari kabisa.
Tamshukuru Mungu kumekucha na shughuli imekwisha.
Shughuli imekwisha sasa tuelekee.
Lakini sio shughuli ya uwanjani, shughuli ambayo tumepata Zanzibar.
Au ulifuata Zanzibar?
Mimi si nilikuwa na jambo kwanza.
Wafahamishe watu wewe ulienda wapi?
Nilitembelea kidogo maeneo ya Jumbi, shughuli Chagamba, kuna watu nimeenda kukutana nao, kubadilishana mawazo.
Mbadilishana mawazo, mmeenda kuimaliza mechi nje ya uwanja.
Amna, unapokutana na wazee unasikiliza na saa kidogo na nini na kama shule mnazungumza.
Dalili wazee, wazee.
Kwa sababu mji si una wenyeji Chagamba, huwezi kuja tu kama fungo.
Ndio.
Mji una wenyeji, sio kama fungo akona tu fungo na kula tu. Mji una wenyeji, mkasalimie kidogo mjuane mawili matatu. Basi yes. Kwa hiyo tunashukuru imekwenda safari yangu imekuwa vizuri, na kwanza safari yetu sote tumefika Zanzibar salama, lakini nilikuwa na safari kama cha kilomita 9-10 kidogo. Nacho kimekwenda salama.
Kutoka hapa. Wewe ngoja umechukuliwa wapi?
Nilifika Jumbi.
Kama alikuwa anakusubiri wewe ndio kakamilishe vitu hivi.
Kwenda kusalimia wazee kutoka Jumbi pale jioni, tukasogea na Kizimkazi pale kidogo, tukasalimia wazee wa Kizimkazi, baadaye tukageuka Chagamba.
Makawila, tuzungumze sasa, mchezo ndo leo na bado masaa machache tano.
Yeah. Yeah.
Tusogee pale New Amaan tuone kitakachotokea, lakini unatamani Yanga icheze vipi ili upate matokeo leo?
Yeah. Leo Yanga tucheze kama mchezo wetu wa mwisho kwenye mashindano msimu huu.
Kitu gani kinatakiwa kifanyike leo?
Yes, wachezaji wajitoe zaidi ya vile ambavyo walivyojitoa kwenye michezo mingine ya Champions League msimu huu. Wafanye mchezo huu kuwa special, na silaha pekee ambayo inaweza kutusaidia ndani ya uwanja ni wachezaji wetu kujitoa zaidi ya wachezaji wa National Ahly, kwa sababu hatuwezi kumfunga Al Ahly kwa kutumia quality ya wachezaji kwa kulinganisha na wachezaji wake. Hatuwezi kumfunga Al Ahly kwa kulinganisha ubora wa benchi la ufundi alilonalo kulinganisha na benchi letu. Hatuwezi kumfunga Al Ahly kwa kulinganisha uchumi alionao Al Ahly kwa pamoja na kulinganisha na uchumi wetu. Kitu pekee ambacho tunaweza tukamzidi ndani ya uwanja Al Ahly ni kuongeza juhudi kwenye kujitoa basi.
Basi
Basi yani hatuna kitu kingine, kwa sababu ukizungumzia quality Chagamba kila tunazungumza
hakuna mwenye uwezo wa kumfikia Ahly kwa quality kutoka hapa Tanzania.
quality kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunaweza kutusaidia ndani ya uwanja leo, na mimi nafikiri iko ndio kikubwa zaidi, benchi la ufundi kuchagua wachezaji ambao wako tayari kimentality ya kwenda kujituma zaidi kuliko siku nyingine.
Ndio.
Yaani kila mchezaji ajue leo ana kazi tofauti na siku nyingine, ana mchezo tofauti na siku nyingine.
Ndio.
Hii ni mechi tofauti na mechi zote ambazo tumecheza Champions League msimu, kwa sababu Ahly tushacheza naye Chagamba, lakini mchezo wa nyumbani kwake Al Ahly tulikuwa tumeweka 10% tu ya Yanga kupata alama kwa Al Ahly, kwa sababu ni jambo ambalo mimi sikumbuki mara mwisho lini tushaweza kupata alama yoyote pale kwake.
Pale kwake.
Kwa hiyo hesabu zetu zilikuwa kwenda kucheza na Al Ahly, lakini hesabu za alama za kuongeza alama zetu kutoka hizi tatu hizi nne ambazo tuko nazo ni leo ni Amaan Complex. Kwa hiyo leo kuna malengo tofauti na mchezo mwingine wote wa Champions League ambaye tumecheza msimu huu. Mechi ngumu na ndio mechi ambayo itaweza kutoa sasa taswira ya kundi. Unaweza ukasoka kaa ukaanza kuagiza popcorn huku mnazungumza na mimi panapo hai, kama kunatokea matokeo ambayo nitakwenda nitabakia tena Zanzibar, mtarudi, mimi nitabaki kidogo, kwa sababu huwezi mwenyeji akakukaribisha ukashinda.
Yaani kama ukishinda unabaki.
Sasa nasemaje?
Ukishinda unabaki.
Huwezi mtu akakupokea nyumbani kwako ukashinda kwenda kumwaga. Kwa hiyo mchezo unakusha leo jioni, maana yake mimi kesho na mimi nina kazi ya kuaga kwanza.
Unaenda kuaga.
Kama kuna jambo, kwa sababu sina wasiwasi Chagamba, confidence na mkubwa, Ahly ni timu bora, lakini na sisi ni wakubwa kwenye nchi hii, na Zanzibar ni sehemu ambayo Young Africans unaweza ukasema ndo asili yenyewe ya kuanzishwa Yanga imetokea hapa Zanzibar, na sisi Tuko tayari kwa ajili ya kwenda New Amaan Complex. Baada ya hapo hata kufanya interview sio kashangaa sauti nikawa sina.
Ukipewa nafasi muda huo kuzungumza na wachezaji wa Young Africa, ni mchezo ndo saa 10.
Yeah.
Hawa hapa first 11 umeambiwa uzungumza nao, unahitajika upate pointi 3, ungeongea neno gani kubwa?
Kwanza tunaamini na mara nyingi wamekuwa wakitupa matokeo kwenye michezo kama hii. Imani hiyo ipo sana kwao, lakini kwa ushauri maana yake tunahitaji wao ndo tuseme wao wawe maaskari wa kumfanya kiongozi wao awe comfortable pale kwenye benchi, kwa sababu mchezo Chagamba ni tukivaa sasa hivi pressure ya kocha wa Yanga tukaikuwa mimi na wewe saizi hapa watu wakashangaa ukalala kwenye sakafu.
Saa 7 tu.
Kwa hiyo pressure hii sasa inaenda kutulizwa vipi? Itakwenda kutulizwa na Pacome Zouzoua, itakwenda kutulizwa na Djigui Diarra. Mara nyingi Chagamba mko anakiangalia sana usoni na watajaga watu. Hawa watu maana yake nataja kiongozi wa eneo la ulinzi, alafu nataja kiongozi wa eneo la kushambulia. Yaani Yanga ikitengeneza nafasi 6, Pacome atakuwa ameshika kwenye nafasi 3 mpaka 4. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambao peke yake kwenye eneo la ushambuliaji anaweza kuibeba Yanga kwa asilimia zaidi ya 35 kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Sio lazima afunge, sio lazima assist, lakini yeye anaweza kutengeneza mashambulizi. Muda wote tunafanya build up, tukifika pale mbele maana yake Pacome ndo mtu ambaye yeye anatakiwa awe anaangalia mashimo, kuangalia kina Okero wako wapi, kina Max wako wapi, yeye anakuwa sharp kwenye kushambulia. Kwa sababu timu tunayocheza nayo Chagamba inakuwa comfortable sana kwenye kuzuia. Unajua Al Ahly anaweza kapigwa mvua ya pressure akasema hapa mda wote goli inapatikana.
Lakini lisipatikane.
Lakini huwezi patikana. Hiyo ndio sifa Al Ahly. Kwa hiyo mimi nawaheshimu sana. Al Ahly ni moja katika timu ambazo zina ukuta bora sana. Kwa hiyo wachezaji waende wakapush, tushambulie, yani lazima tutengeneze mashambulizi mengi. Huwezi kufunga Al Ahly kwa kutengeneza mashambulizi mawili. Kwanza lazima tutengeneze mashambulizi mengi. Kwa hiyo Pacome ana kazi ya kufanya leo, yeye na wenzake kuhakikisha kwamba tunatengeneza alama kila baada ya dakika 10 au 15 au dakika 20. Tusikae dakika 30 au 40 kwa tunatengeneza nafasi moja, huwezi kupata matokeo zile ya Ahly. Kwa hiyo unaenda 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 unaenda, yes, yani leo tu tukapishana kweli kweli.
Inabidi unaenda tena unaenda.
Yes, tunaheshimu Al Ahly, ni timu kubwa ambayo hatuwezi tu kwenda kama jongoo kutegemea hisia, lazima tutumie macho na kwenda kushambulia, lakini eneo letu la kuzuia. Ndio maana nimemtaja Djigui Diarra. Mimi naamini Djigui Diarra huwa akiamka vizuri anaweza kupanga vizuri sana safu ya ulinzi, anamsaidia mwalimu kwenye.
Ni ya ulinzi pale nyuma pale.
Ndio maana nilikwambia kwenye michezo miwili mitatu siku moja ile Djigui Diarra kufoka. Unajua Diarra tumemzoea, ana clear, akisha clear anarudi kwenda kumalizana na watu wake.
Hata akikata anarudi sasa kumalizana na hawa. Imekuwaje unafikiwa mimi?
Yes, kwa nini ya kuwa inatokea hivi? Lakini sasa hivi tunamuona kidogo. Kwa hiyo naamini kwa ubora alionao na ukubwa alionao na ukubwa wa Young Africans na mazingira ya mchezo alivyo, demand ya point ambazo tunazitaka leo, wachezaji watakuwa wameamka vizuri kwa uwezo wa Mungu, watakwenda kupambana na uwezo wanao, tunaamini. Sio mara ya kwanza Chagamba, tushacheza na Al Ahly, tukawa tunahitaji alama na tukapata. Kwa hiyo mimi nahitaji leo tukapata alama Chagamba, tutakuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo jeshi letu lijiandae vizuri. Farao ni timu bora, lakini tunaamini kama wachezaji wetu watakwenda kujitoa kwa asilimia kubwa ndani ya uwanja, wakakimbia kilomita nyingi, wakatoa jasho nyingi, wakatumia nguvu nyingi, akili nyingi, naenda kupata matokeo dhidi ya Al Ahly.
Sawa. Kwa nafasi ya mashabiki ambao wataipata kuwepo ndani ya uwanja wa New Amaan Stadium, unaongea nao nini mashabiki wa Yanga watakao kuwemo ndani?
Yeah. Kwanza tuna bahati uwanja tunakwenda kucheza, manake tunakaribiana zaidi na eneo la kuchezea.
Nini wafanye?
Kwa hiyo ukipiga kelele sio tofauti na Mkapa kidogo, natakuwa pawa yako kama Makawila, volume ya juu, lakini New Amaan uzuri wake kidogo kenye uwanja wenyewe nao umekuwa kidogo, yani umesogea kwenye pitch.
Juu. Mdogo.
Kwa hiyo ni kuzungumza tutagamba, ngoma zipigwe, apigwe sana manini yale manini mavuvuzela, tusiwashwashe moto tu. Mavuvuzela apigwe sana, ngoma zipigwe, sauti zisikike, tushangilie Chagamba, tushangilie kwa sababu timu tunacheza nayo ni kubwa, lazima tuwape motivation wachezaji wetu wa nje ya uwanja wajue kwamba sisi tuna watu nje huko wanahitaji nini. Kwa hiyo tukwenda kushangilia, na mimi binafsi nimeshajipanga na leo umeniona hapa nikigonga push up zilikuwa hivi hivi za Chagamba. Maana zile najiandaa kutengeneza pumzi yangu kwa ajili ya kwenda kuzungumza pale New Amaan. Kwa hiyo watu wasije kashangaa baada ya interview hii ukaja kunihoji ukaona naongelea kwenye koo nikaa kisauti.
Sauti ya aibu.
Kwa sababu nina kazi kubwa ya kufanya leo. Na tunawaambia mashabiki wa Yanga ambao bado hawajaingia Zanzibar, sisi tuko toka jana Chagamba, uzuri timu ya finals sasa hivi safari zinakuwa kidogo. Alhamdulillah, kwa tunaombea dua wenzetu ambao wako njiani wafike salama Zanzibar. Nimekwenda pale nimekutana na yule mzee yule kiongozi wa wazee wa Afrika yule mwenyekiti nafikiri, mkuta pale New Amaan anaendelea kupanga panga safu vizuri za kuuza tiketi. Jambo linakwenda vizuri. Kama yani amani imetawala, utaratibu unakwenda vizuri, tiketi zinapatikana. Twende tukavamie tiketi zile. Mimi nataka tu bara wajae, tuje kuiteka kidogo Zanzibar. Tuwapumzishe ndugu zetu. Tuwapumzishe kidogo ndugu zetu, tuje kuchukua ile New Amaan, kwa sababu kama mzee Said Salim atapiga boti 7 8 pale, bara lake unalijua Chagamba. Kwa sababu kuna mtumbwi leo anachukua mpaka watu 600, tumeona jana.
Nimeuona ile chuma ndefu.
Sasa fanya mpango tuondoke nalo lile.
Awe, tushakata tayari.
Lakini Chagamba Na wadau wangu ambao walinipa support kwa ajili ya kwenda Jumbi kidogo kutembea. Sizungumzi mengi maana utaanza kunioje Jumbi unaenda kufanya nini? Hiyo ndio sitaki.
Mimi najua, mimi
Nilienda Jumbi kutalii, hata kusalimia wazee, nashukuru ndugu zangu nimefika salama. Kuna grupu la wanayanga ambao wanapatikana nje ya Tanzania. Nashukuru Mungu, wewe umetuunganisha Chagamba kupitia mawazo ya mafans wetu wa Finest kama familia, na mimi nimefanyia kazi na wewe ndugu yangu hatupushi. Kwanza tukushukuru sana, tukushukuru na hizi ni salamu za familia kwenye group, na waliniambia bana Chagamba nataka tumuone naye humu. Awe anatembea tembea kama sasa Chagamba namba yake na 255 hiyo. Hiyo vigezo wana. Lakini ataangalia kama siku tukaenda ICA au wapi, nitaambia Chagamba sasa hebu ingia kidogo, yuko nje.
Niko humu. Yuko nje.
Kwa tuwashukuru sana wadau wetu, support kubwa sana, nashukuru sana. Hakuna kidogo katika kile kinachotoka kwa mtu, kila kitu kinakuwa kina nafasi yake. Kwa tuwashukuru, tuko pamoja na tutaendelea kupiga kichwani, lakini leo ni waahidi mashabiki wa Yanga watatoka New Amaan Complex na sehemu nyingine yoyote ambayo wanaangalia mpira huu wakiwa na pointi mkononi.
Umesikia kitu hicho?
Watakuwa na pointi.
Mashabiki wa Yanga kokote mliko leo mtaondoka mkiwa na furaha, mkiwa na
Yanga leo abaki na alama 4 tena baada ya mchezo huu. Hawezi kubaki na alama 4. Ni ngumu mno.
Umemsikia?
Ni ngumu mno, sikiza Chagamba. Al Ahly umepita wapi?
Wamepita hapo.
Sasa unazungumza nini Chagamba?
Sawa. Mimi nataka tuwapelekee watu mapema ili wajue umezungumza hicho. Bana, nimemalizana na Makawila mwenye shughuli yake mjini hapa. Na ili kutuonyesha kwamba ilikuwa shughuli yake jana hajashinda hapa. Amechikichia, amepotea moja kwa moja, amepokelewa na wenyeji wake wakaondoka, amerudi na masizi usoni, hatuelewi nini kimetokea, michoro michoro mingi. Na alisema kwamba hakuna mambo ya chale na nini, lakini tumeziona vile vile. Yote ni kwa sababu anahitaji ushindi dhidi ya Al Ahly. Sisi tumemaliza, lakini tusubiri baada ya mchezo tutazungumza baada ya kile ambacho tumekiona ilikuwaje. Shukrani sana kwa kutufuatilia.